Kenya yangu hii, naomba amani, naomba amani nchi ya Kenya. Nakataa kifo cha kutatanisha cha Wakenya. Inua juu, fanya hivi, sema, simamisha juu kabisa, sema waliosababisha madhara katika nchi ya Kenya, tunaomba kama wateule, tumesimamisha maafa na madhara yote. Nyosha mkono, sema stop in Jesus name. Ukiwa umeinua hiyo bendera, nataka nipeane prophecy kidogo. Bwana anasema mwezi wa 8 kutakuwa sawa. Na kukiwa sawa mwezi wa 8, hakuna kuchokozana tena na hakuna maafa tena. Na hakuna mtu atapoteza watoto wake tena. Hakuna atakayepoteza ndugu wala dada wala nani tena. Yesu ametawala tayari. Ninaomba utawale. Ninaomba utawale. Ninaomba utawale. Ninaomba utawale. Ninaomba utawale. Naomba utawale. Ninaomba utawale. Ninaomba utawale. Ninaomba utawale. Inua juu. Ninaomba utawale Baba.
Yako juu kabisa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunatangaza kama nabii na mtumishi wako kwamba Kenya itakuwa na amani, Kenya hakutakuwa na maafa, Kenya hakutakuwa na mapigano, Kenya hakutakuwa na mgawanyiko wa kisiasa, Kenya hakutakuwa na chochote kibaya. Yesu, ninaomba kama nabii wako nikisimama kwa madhabahu hapa, nimeshika bendera ya Kenya. Kenya ibarikiwe, Kenya itubariki, Kenya tukainuliwe, Kenya tukapate kazi, Kenya tukapate fedha, Kenya tukapone katika jina la Yesu. Tunapomoa madhabahu zote za maafa. Wanaosababisha maafa Bwana wasiwe na amani. Bwana Yesu, tunaomba amani kwa waliopoteza watu wao. Yesu, natamka baraka kama mtumishi wako ya kwamba Kenya hakutakuwa na shida tena, Kenya hakutakuwa na matatizo, Kenya hakutakuwa na maafa. Kuanzia sasa tunashika bendera ya Kenya. Nina declare kama nabii wako kwamba nimeweka amani Kenya. Katika viongozi wetu nimeweka amani, katika viongozi wote naweka amani. Tunataka kuona viongozi wa upinzani, viongozi wa kiserikali, viongozi wa kimakanisa wakikaa pamoja, vijana wakikaa pamoja na wazee, wazee wakikaa pamoja na vijana. In the name of Jesus, twaondoa roho ya mgawanyiko, twaondoa roho ya fitina, twaondoa roho ya kupiganisha watu. Twaombea State House, twaombea mbunge, twaombea maeneo zote za kiserikali, twaombea wananchi, twaombea nyumba zetu, twaombea magari zetu, twaombea makanisa zote. Bwana, kuwe na amani.